Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku ambayo tumekuja kuangalia familia ambayo mwenyewe ukiona utapatwa na huzuni, kwa sababu ni familia mojawapo ambayo imekumbwa sana na mitihani migumu, pia na maisha yenyewe hajafurahisha. Leo tukaona sio vyema, tumeagizwa Star TV, lazima tufike na mzigo ambao tumeagizwa ili tuweze kufikisha kwa watu husika. Na moja kwa moja tunafika moja kwa moja maeneo yenyewe hii hapa, utakuja shuhudia mwenyewe familia yenyewe na zawadi ambazo zimepewa na watu kufikishia hapa. Hakikisha tu sehemu salama, nafasi salama kufikisha mzigo wako Star TV. Sisi tukipatia mzigo wako tunafikisha kama inavyotakiwa, hatupeleki kushoto wala kulia, na walengwa inawafikia moja kwa moja. Kama hivi leo tunafikisha mzigo. Dada, Mungu akubariki sana popote ulipo kwa mchango wako, kwa idea yako ambayo umejitolea na kuja kusaidia familia hii ambayo kidogo iko tofauti na sisi. Naweza kusema ni wa yani familia ambayo haijiwezi, ni wasiojiweza kiufupi, lakini Mungu amekutolea kidogo ile ukaamua ule na wenzako kwa siku ya leo. Basi Mungu akubariki na pale palipotoka hichi kidogo uweze kupata vingi zaidi ya hivi hapa. Bwana, niite JFG siku ya leo na kupeleka moja kwa moja ukashuhudia familia ambayo wasiojiweza. Kweli hatujiwezi sote hapa chini ya jua, lakini kuna wale wengine wanakuwa wanapigika zaidi ya wengine. Basi mwenyewe utajionea na utaona hali yenyewe itakuwa inaridhisha. Kama na wewe una moyo wa kutoa, kwenye video hii unaweza ukaona matukio yote, pia na wewe ukatoa msaada wako ikawa ni vizuri sana. Kwa maana hapo unapowekeza Mungu atakulipa mbele ya safari. Kwa maana pale kidogo unachotoa hapo unajijengea kule hazina yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu leo upo kesho haupo. Kwa hiyo hakikisha na wewe unawajali wasiojiweza, wajane, mayatima, ili uweze kuweka hazina yako mbele ya safari. Bana, siku ya leo acha nikupeleke moja kwa moja uweze ukaona. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, tumefika nyumbani na familia yenyewe hapa umeiona mwenyewe kwa macho yako, na tunakwenda kuongea kwa ajili ya hali ya sahili na muda ambao uliopita, ili uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na familia yetu hii hapa. Shikamoo.
Marahaba, tunaendelea salama kidogo.
Mnaendeleaje? Kwa wazima? Naam, mama, sisi ni waandishi wa habari. Sisi waandishi wa habari hapa, na huyo hapa ni nadhani kama ni mtumwa aliyeagizwa, tukaona moja kwa moja tuje kutembelea, kuja kujulia hali mnaendeleaje hapa na familia na jinsi mnavyoishi, na pia kuna neno ambalo ataongea ndugu yangu hapa ambaye nilikuja naye kwa siku ya leo. Labda niseme tu kwa familia mnaendeleaje mpaka sasa?
Hapa tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri, lakini kwa ajili ya niko na mawasiwasi ya hiyo nyumba ya ngambo ya kule inaisha pasuka sana.
Pole sana. Dada, habari?
Nzuri.
Kwa majina?
Motoka.
Mtoka. Na wewe unaendeleaje hapa nyumbani?
Tuko sawa.
Uko sawa? Hakuna tatizo kwako?
Hapana.
Tatizo? Aya. Na mpenzi mtazamaji, tumeshaongea na familia, mshasikia tatizo mama alikuambia ambayo inawasumbua kwa sasa ni nyumba. Kama unavyoiona nyumba yenyewe ina matatizo tayari, imeshakuwa na lugha ya asili tunaita milale, maana kwa muda wowote pepo unaweza ukapita na ikaweza kudondoka. Lakini kama wewe una moyo, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, unaweza kuwekeza kwa sababu hazina haiozi, na hazina nzuri ni ile ambayo unawekeza kwa Mungu, kwa maana ukifariki utaikuta huko mbinguni. Achana na maneno ya wanadamu na maneno ya Waswahili wanakuambia kuwa mbinguni hakuna benki. Maneno ya kipumbavu, maneno ya kijinga, kwa maana hawajui kesho. Lakini kwa mtu ambaye ana imani, ananayo moyo na anamjua Mungu, mbinguni kuna hazina. Tenda mema leo hapa utavuna mbinguni. Na imani Mungu atakubariki kwa kazi zako za mikono, ile kidogo ambayo utakayotoa mwenyewe utaanza kuona mafanikio hapa mpaka kesho mbinguni. Bali kikubwa tunatakiwa uwajali ndugu zako, uwajali jirani zako wasiojiweza, pia mayatima na wajane kama na hivi. Na imani Mungu atakusaidia na mambo yako yote yatanyooka sawia. Basi subiri mkaribishe kaka mkubwa, labda anaweza kuwa na kuongea mpaka sasa.
Okay, Bwana Yesu asifiwe tena. Ndio, kwa majina naitwa Isombeto Shauri ya Sangilwe Msango. Basi wengi wananitaga sana engineer, maana ndio jina kidogo nalipenda. Nilifanya kazi ya mechanics, basi nikakuwa na hilo jina kama engineer. Basi namshukuru Mungu kwa kuweza kufika hapa.
Na familia kama hii hapa tumepata taarifa zake mtandaoni, maana kuna ndugu ambaye aliona familia hii katika mtandaoni, basi akabidi aulize kama ni familia ipi. Kwa bahati nzuri na Mungu si Asmani, basi niliweza kumjua dada hapo, maana alikuwa mtoto wetu wa Sunday School katika kanisa la Methodist hapa. Basi ikabidi niwaambie kwamba namfahamu, basi akabidi afanye mchakato 1 2 3 ili angalau asaidie kufuatana na mazingira kama tunavyoona, ili aweze kuwasaidia pia kwa hali yote ile, Mungu aweze kusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio, na msaada huu umetoka mbali kidogo, nimetafutwa na watu ambao walikuwa kidogo Marekani, basi wamesema kwamba kidogo ambacho wamepata ili waweze kuwasaidia ndugu inasaidia sana pia. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Ndio, ndo la kwangu hilo, labda unaweza kuwa lingine mwenyewe.
Asante, tunasubiri tu mzigo labda uweze kukabidhi mama hapa.
Ndio, mzigo wenyewe nimepewa kama nilivyoagizwa, ameniambia kwamba nimpe mama na mtoto pia ili uweze kuwasaidia wote wawili kufuatana na hali walionayo. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhuru wa Yesu.
Milele.
Nongana nakanyamanga ole wasaka chino vingi vyongezee. Vyonge vyongezee manga. Nashukuru manga.
Asante. Dada na wewe? Ongea tu lugha yote, tujisikie tu lugha yote, tu lugha ya asili sawa, Kiswahili sawa, lakini ningependa ongea tu lugha ya asili.
Nashukuru sana, vingine viongezeke.
Haya. Na lingine la kuongezea mpaka hapo.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Naamini kwamba agizo langu kwa familia hii inahitaji wa mama azidi kupeleka watoto kanisani, maana ana jukumu kubwa na Mungu ndiye anaweza kusaidia watu. Maana naona dada hapo ameshakuwa mkubwa, ile kwenda kidogo alikuwa anaenda Sunday school, najua na wadogo zake, wanaweza kufurahisha pia wale watoto wazidi kwenda, naye pia azidi kwenda kanisani katika ibada ya watu wakubwa. Ndio nilikuwa nahitaji azidi kushiriki. Najua kanisa ipo karibu hapo, section ujumbe ipo karibu nao, kwa hiyo wazidi kushiriki kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina. Haya, asante. Najua ujumbe utakuwa umefika mpaka hapo. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona tumeagizwa, tumefikisha na kile ambacho kilitoka vile vile ndio kinatakiwa kifike hivyo hivyo. Kwa hiyo usisumbuke sana na kutoa msaada wako, wasiliana tu na Sadi TV kwa muda wowote, wakati wowote unaweza kuwasiliana na sisi. Msaada wako utafika kwa muda mwafaka na pia marejesho utayaona. Ukitaka mwenyewe sadaka yako itoke, watoto wajue na waione idadi yako ni kupenda kwako. Na ukitaka bahasha kama na hivi hapa, kama sababu Biblia inatuambia toa sadaka mkono wako wa kushoto usione na usijui. Hawajasema mkono wa kushoto akimaanisha huu hapa, hapana. Unatoa sadaka labda wengine wasione, kwa maana unaweza kuona wengine sio ambao wanampenda wote mama, labda kuna wengine ambao wampendi na wengine ambao wanampenda. Kwa hiyo ni wewe kutaka kwako wewe mwenyewe ambaye unatoa sadaka yako, maana wewe mwenyewe unajua kiasi chako na nia yako ni ipi kwa msaada wako. Kwa hiyo kikubwa tu tunatakiwa kuwasiliana na sisi kupitia namba ya WhatsApp alama ya kujumlisha 255 7 4 3 3 6 9 5 5 3. Muda wote namba iko hewani WhatsApp, unaweza kuwasiliana na sisi Sadi TV kwa msaada wako, kwa huduma yako yote ile tutafikisha kama inavyotakiwa. Narudia 255 74 33 69 553. Asante. Naam, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Kama umeshaona msaada ushafika kwa wahusika, kikubwa tu nitakwambia tu usisahau kusubscribe, kulike, comment ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri kutoka hapa Sadi TV. Sadi TV, kwa pamoja tunaweza. Tukutane muda mwingine. Asante.